Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, nikukaribishe tena katika kipindi hiki cha tafakari ya siku. Wiki hii tunaenda na kichwa cha somo kinachosema Mungu ni pendo, au Mungu ni upendo. Mungu ni pendo. Na kitabu ambacho tutakwenda nacho wiki hii ni kitabu kile cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4, tutaanzia pale mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Yohana au Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 7. Na kichwa cha somo wiki hii ni Mungu ni pendo. Twende tukasome kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7. Biblia inasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, yeye anamjua Mungu. Biblia inasema kwamba wapendwa na mpendane, au wapendwa na tupendane, kwa sababu pendo latoka kwa Mungu, au pendo latoka kwa Mungu. Upendo ninaozungumzia hapa, sizungumzii upendo kama ule wa vijana ambao wanaanza kuchumbiana, wanaitana baby, sweet au nakupenda. Ule upendo mara nyingi umejaa unafiki. Vijana wengi wanaweza wakaambiana kupenda na kupenda, lakini wakadanganyana, hakuna ukweli. Sasa upendo unaozungumzia hapa ni upendo ule wa kimungu ambao umetoka kwa Mungu. Na kumbuka kichwa cha somo kinasema Mungu ni pendo. Kwa hiyo upendo unaozungumzia hapa ni upendo ule wa kimungu, ule upendo ambao umetoka kwa Mungu. Na tumesoma hapa kwamba Biblia inasema katika wala Yohana wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 7 anasema kwamba wapendwa na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu mwenyewe. Upendo unatoka kwa Mungu mwenyewe. Sasa ajabu ni kwamba sasa hivi upendo hakuna. Sasa hivi kuna upendo wa unafiki tu. Mtu anaweza akaigiza na kupenda lakini hakupendi. Ndugu yako au rafiki yako au hata ndugu yako, mtu yeyote wa karibu yako anaweza kachukia utakapomwambia kwamba bwana, nimefanikiwa, nimepata kitu fulani, au nimepata kiwanja, au nimejenga, au nimepata kazi fulani. Mtu akakasirika tu bila sababu. Eti ili mradi tu wewe umepata kazi, au ili mradi wewe umepata kiwanja, au umejenga, au umenunua gari, vyovyote vile, au umenunua nguo mpya tu. Mtu anaweza kuchukia tu kwa sababu umenunua nguo mpya mara mbili, yeye hana nguo mpya. Sasa lakini macho anaweza kuigiza na kupenda lakini hakupendi. Sasa huo sio upendo ambao sio upendo wa kimungu. Endapo unafanya hivyo na upo kanisani na unasema umeokoka, ndugu yangu nikupe pole sana. Kwa Mungu hakuna upendo wa namna hiyo. Mungu hana upendo wa namna hiyo wa unafiki. Mungu hana upendo wa wivu. Mungu hana upendo wa kumuonea mwenzako wivu au gere, amepata kitu fulani, amepata kazi akasirika. Sio mimi ninayesema, Biblia ndivyo inavyosema, neno ndivyo linavyosema, na Biblia ni neno la Mungu. Na tumeona kwamba kichwa cha somo kinasema kwamba Mungu ni pendo. Kama Mungu ni pendo, yani kwa lugha nyingine Mungu ndiye mwanzilishi wa upendo. Ni mwanzilishi wa upendo kivipi? Mungu ni mwanzilishi wa upendo kwa sababu sisi au mimi na wewe tulikuwa tumepotea. Mimi na wewe tulimwasi Mungu, tulifanya maasi. Mwanadamu alimtenda Mungu dhambi. Baada ya kutendewa mema mazuri na Mungu, akawekwa bustanini pale nini, akapewa kila kitu, lakini bado huyu mwanadamu akaenda kinyume na mpango wa Mungu. Lakini Mungu hakutengeneza chuki wala hakutengeneza upendo wa kinafiki. Mungu akampenda kwa moyo wa kipekee kiasi cha kumtoa mwana wake Yesu pekee aje ulimwenguni afe kwa ajili yetu, ili mradi atukomboe sisi, kwa sababu tulikuwa tumepotea. Sasa huo ndio upendo wa ajabu kwamba Mungu mwenyewe alimtoa mwanaye mpendwa Yesu Kristo akaja ulimwenguni kufa, kutoa uhai. Yaani mtu anakubali kutoa uhai kwa ajili yetu sisi. Hivi huoni kama ni upendo wa ajabu sana? Huo ni upendo wa kipekee sana. Ni upendo ambao hauna unafiki hata kidogo. Ni upendo ambao hauna wivu ndani yake. Ni upendo ambao yani ni upendo ule ambao yani ingekuwa ni dhahabu ningesema ile dhahabu safi, ile namba 1. Sasa leo hii inashangaza Wakristo sisi tunashindwa kufuata upendo, tunashindwa kuiga upendo wa Mungu. Kwanza tunaitwa sisi ni watoto wa Mungu. Tunaitwa ni watoto wa Mungu. Lakini upendo wetu sio wa kimungu. Sasa mimi nikuulize wewe ndugu mtazamaji unanitazama, umeokoka sawa, ni Mkristo sawa, unaomba sawa, unanena kwa lugha sawa, uwe mchungaji, uwe nabii, uwe mwinjilisti, uwe apostle au mtume nani, vyovyote vile utakavyojiita sawa tu, kwa sababu vyote ni vyeo. Vyote ni vyeo tu. Kwa Mungu havina tija. Kuwa nabii, kuwa nani, kwa Mungu sio issue hiyo. Je, ni nabii unatimiza yale mapenzi ya Mungu? Je, ni nabii kweli? Una upendo ule wa kimungu kweli? Je, ni mchungaji lakini una ule upendo wa kimungu au una upendo wa kinafiki? Ni mwinjilisti sawa, unahubiri mpaka majasho yanakutoka, mpaka sauti inakauka, sawa. Je, una upendo wa kimungu au una upendo wa kinafiki? Ni apostle, ni mtume sawa, unaenda sehemu nyingi unahubiri, unafungua makanisa, vituo sawa, hiyo hatukatai, wala tupi shida. Lakini je, una upendo wa kimungu au una upendo wa kinafiki? Hiyo ndio pointi ya msingi sana. Sasa kama huna huo upendo wa kimungu, basi wewe moja kwa moja unabii wako sio issue, wala uchungaji wako sio issue, wala uinjilisti wako sio issue, wala utume wako sio issue, kwa sababu Biblia inasema upendo wa kinafiki hautokani na Mungu. Mungu mwenyewe ni pendo, na Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi wa upendo. Kwa akasema wapendwa na mpendane, kwa sababu pendo latoka kwa Mungu mwenyewe. Sasa inashangaza leo watu wengi sana wanajiita watumishi wa Mungu, lakini upendo wao kwao unatia mashaka. Utakaa na mtu hapa utamchekea chekea, lakini baada ya kutoka utaanza kumnenea vibaya, utaanza kumtengenezea hila, hutaki afanikiwe. Yaani unaigiza unampenda mtu lakini hutaki mtu afanikiwe. Sasa huo ni upendo gani ndugu yangu? Na wewe ni mtumishi wa Mungu. Na wewe ni mtumishi wa Mungu. Unasema umeokoka unamtumikia Mungu, unasema ni nabii, unasema ni mwinjilisti, unasema ni mwalimu, ni mchungaji, unasema ni mtume. Ni upendo gani huo? Je, huo upendo wa kinafiki unatokana na Mungu au unatokana na shetani? Sasa jibu nalo wewe mwenyewe. Kama una upendo wa kinafiki moja kwa moja jibu nalo. Yaani siwezi kutia moyo hapo, ni moja kwa moja wewe haumtumikii Mungu, unamtumikia shetani. Kwa sababu kama ungekuwa unamtumikia Mungu, ungekuwa na upendo wa dhati, upendo ule wa kimungu, upendo ule wa agape ambao hauna mawa, ambao hauna makunyanzi, ambao hauna unafiki ndani. Ukimwambia mtu nakupenda na unampenda kweli. Mtu akikwambia kwamba nimepata kazi, una furaha, unasema wow, huyu mtu amepata kazi, sasa atapata na sadaka ya kumtolea Mungu, atatoa fungu la 10. Mtu amepata kazi, unasema wow, Mungu akubariki, unamwombea azidi kuinuliwa zaidi. Lakini sio mtu apate kazi unaanza kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hii inakuwaje unakuwa na upendo wa mashaka wa kinafiki na wewe ni mtumishi wa Mungu, unasema umeokoka? Kwa hapa tumeambiwa kwamba wapendwa na tupendane. Hii waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 7. Soma mwenyewe kwamba Biblia inasema kwamba wapenzi na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Pendo latoka kwa Mungu mwenyewe. Sasa kama una upendo rafiki yangu, wewe sio hautokani, wewe sio sehemu ya Mungu. Hata kama ungekuwa unahubiri vipi, hata kama ungekuwa ni nabii, hata kama ungekuwa nani, kama una upendo wa kinafiki wewe hautokani na Mungu, kwa sababu upendo wa Mungu. Tuendelee hapa, anasema ukiendelea mbele anasema kwamba na kila apendaye amezaliwa na Mungu. Kila apendaye amezaliwa na Mungu. Yaani kila mwenye upendo wa kweli wa dhati wa kumpenda mwenzake bila unafiki, huyo mtu amezaliwa na Mungu. Sasa kama wewe una upendo wa kinafiki, hujazaliwa na Mungu. Jibu nalo, umezaliwa na Ibilisi na Shetani. Ndugu mtazamaji, niishie hapa. Mungu akubariki sana. Lakini tafakari ni sehemu gani uliopo, upendo gani ambao ulionao kama mtumishi wa Mungu au kama mpendwa au kama Mkristo uliokoka, ni upendo gani ulionao? Wa kuona wivu au wa kukasirika kuona mtu amepata kazi, mtu amefanikiwa, mtu amepata hiki, wewe unakasirika. Kama una upendo wa hivyo, tafakari mwenyewe na jibu nalo, kwa sababu Biblia inasema kila apendaye amezaliwa na Mungu. Na wewe kama unapenda kwa unafiki, hauzaliwi na Mungu. Kama hauzaliwi na Mungu, sasa utakuwa unazaliwa na nani? Utajijibu mwenyewe, jibu nalo. Mungu akubariki. Ungana na mimi wakati ujao.